CHADEMA iliyoko Arusha kuchomwa moto usiku wa kuamkia leo. Na jambo la pili ni kuhusu matukio ya kutekwa, kupigwa na kuporwa nyaraka za chama kwa katibu wa CHADEMA wa wilaya ya Ruangwa ambayo imetokea siku mbili zilizopita. Kwa hayo ndo mambo mawili ambayo tena yametufanya tuwaite hapa leo na kupitia nyie tuongee na Watanzania. Sasa naomba niongee jambo moja moja kati ya hayo mawili. Jambo la kwanza ni hili la ofisi ya chama kuchomwa moto. Leo majira ya saa 8 mpaka saa 9 usiku wa kuamkia leo, Arusha kwenye eneo la Ngurero ambako ofisi ya chama ipo ya kanda ya kaskazini, ofisi hiyo imechomwa moto. Mlinzi ametekwa akawekwa kwenye buti ya gari, kwa maelezo yake baada ya kupatikana akaenda kutupwa eneo la mbali baada ya kupigwa na ofisi ikachomwa moto. Maelezo ya majirani na ofisi ile wanasema usiku huo walisikia mlinzi akipiga mayowe akiomba msaada, na walisikia kama anafukuzwa, baadaye akapotelea. Walipostuka wakaona moto na wakatoa taarifa polisi, wakaja zimamoto, wakaja kuzima ule moto. Sasa sisi cha kwanza tunaona tukio kwamba kuna tukio baya limetokea, lakini cha pili sisi kama CHADEMA tunajaribu kufikiria hili tukio linalenga nini, na ni lazima hili tukio lisichukuliwe kama tukio pekee, yani in isolation. Ni tukio ambalo limetokea likiambatana na matukio mengi ambayo yamekuwa yakitukia kwa miaka hii mitano. Tunakwenda kwenye uchaguzi. Ile ofisi haiko kijiweni kwamba ni barabarani, wanaweza kuwa walevi wakachoma moto. Ina fensi, ina ukuta imara, ina geti. Mtu ambaye ameingia na kwenda kuchoma lazima awe ni mtu aliyekuwa na nia ovu. Sio, hawawezi kuwa vibaka walikuwa wanapita barabarani wakachoma. Lazima awe ni mtu aliyekuwa na nia ovu, ameingia makusudi. Na wanavyoeleza waliyeiona, mimi sijatoka huko, wanavyoeleza waliyeiona wanasema imemwagiwa petroli ofisi, jengo zima limemwagiwa petroli ndio likachoma. Tunajiuliza sababu ni nini na kwa nini ifanyike hivi? Ndugu zanguni, kumekuwa na matukio ya aina hii kwenye miaka hii mitano, yamefanyika na hayachunguzwi, yanafanyika na serikali inakaa kimya. Sasa hilo ni la kwanza. Tutasema tamko letu ni nini. Mimi nawaeleza ambacho kimetokea kwanza, halafu baadaye tutasema sisi msimamo wetu ni nini. Nimesema kuna matukio mawili ambayo tunataka kuambia. Tukio la pili ni tukio la katibu wetu wa wilaya Bwana Claudio Chilembe la kutekwa akapakizwa kwenye gari aina ya Noah, ambaye na dereva wa gari hilo huyu mtekwaji anamjua, wakampiga wakaenda kumtupa kwenye pori la Chikunja kule Ruangwa. Ametekwa akanyang'anywa muhuri wa chama kwa sababu alikuwa anaenda kutambulisha wagombea wetu wa udiwani halmashauri. Wakamnyang'anya nyaraka za chama, wakamnyang'anya muhuri wa chama, wakamnyang'anya flashi yake ambayo ilikuwa na dokumenti za chama mle ndani. Na wakati anavyoeleza yeye, wakati wanampiga wanasema salama yake ni kufanya mgombea wetu wa jimbo la Ruangwa wa ubunge Aje pale. Wakimpata mgombea watamwacha yeye, na walimlazimisha apige simu ili mgombea aje walipokuwa wamkamate. Kwa kumteka katibu, shida yao ilikuwa ni kumpata mgombea wa ubunge aliyeteuliwa na CHADEMA. Wamechukua huo muhuri, wamechukua hiyo flashi, wamechukua document ambazo kwa anapeleka halmashauri kwa maana ya barua ya kuwatambulisha wagombea udiwani kwenye jimbo la Ruangwa. Sasa tunajiuliza sababu ni nini? Na kwa nini polisi toka imetokea hawajachukua hatua? Na kwa nini waziri mkuu ambao ndo mbunge aliyemaliza muda wake wa jimbo lile, kwa nini yuko kimya? Na sio huyu katibu wa CHADEMA tu, lakini mgombea wa ACT amepigwa pia kwenye jimbo hilo hilo. Polisi wanajua, waziri mkuu anajua, wamenyamaza kimya. Tunajiuliza hoja ni nini hapa? Lengo ni nini hapa? Hayo ni matukio mawili. Sasa sisi tunadhani lengo ni nini? Sisi kama CHADEMA na kama kambi ya upinzani, kwa miaka 5 tumeonewa sana. Kwa miaka 5 nchi yetu imegeuzwa kumiliki makundi ya kigaidi. Serikali yetu imevumilia, imefumba macho, inanyamazia matendo ya kigaidi ambayo yamekuwa yakifanyika kwa miaka 5. Na yako matendo mengi mnajua. Kuna watu wametekwa mpaka leo wamepotea, serikali iko kimya. Kuna watu wamepigwa risasi, serikali iko kimya. Kuna watu wameuawa, serikali iko kimya. Kuna majengo yanachomwa moto, serikali iko kimya. Matendo haya yote ni matendo ya kigaidi. Serikali inayelinda uhai na mali za raia wake haiwezi kunyamazia matendo ya kigaidi kama haya ambayo yamenyamaziwa na serikali ya Magufuli kwa miaka 5. Maana yake serikali inayenyamazia matendo ya kigaidi ni serikali ya kigaidi. Kwa tumekuwa na serikali ya kigaidi kwa miaka 5. Kwa sababu hauwezi kuwa huna serikali ya kigaidi kama hiyo serikali matendo ya kigaidi yanafanyika hayachunguzwi na serikali inakaa kimya. Maana yake aidha serikali imeunda kundi la magaidi au serikali imejibainisha na inaendesha ugaidi kwa watu. Kwa sababu kuteka ni tendo la kigaidi. Kupiga watu risasi ni tendo la kigaidi. Serikali iko wapi? Kwa nini iko kimya? Maana yake imeunda magenge ya kigaidi. Sasa msimamo wetu uko hivi. Tunaitaka serikali, tunaipa serikali siku 5 kuanzia leo iwapate watu ambao wamechoma ofisi ya Arusha. Tunaipa serikali na waziri mkuu Ruangwa kule ambako yeye anagombea wapate hilo genge lake ambalo linateka watu. Na mtu anayeteka watu kule Ruangwa anajulikana. Anajulikana. Na ni dereva wa msaidizi wake Majaliwa. Anajulikana kwa jina, wanamjua. Sasa tunawapa siku 5 wapate hilo genge ambalo linateka watu. Siku 5 zikipita, kama hawajawapata hao watu, wakawa kimya kama walivyokaa kimya kwenye matukio mengine, Ruangwa tutaenda kwa waziri mkuu, watatulia pale. Tutakwenda kwake atuambie kwa nini kwenye jimbo lake watu wanatekwa, kwa nini kwenye jimbo lake watu wanapigwa. Uchaguzi huu hawana namna ya kutuzuia. Wanataka Ruangwa Majaliwa apite bila kupingwa. Atapita bila kupingwa kama amefanya kazi nzuri. Hawezi kupita bila kupingwa kwa kuteka watu, kwa kuunda magenge ya kigaidi. Ugaidi huo Tumevumilia miaka 5, hatuwezi kuendelea kuvumilia ugaidi unaotengenezwa na serikali. Tunawapa siku 5 na lazima wajue tunamaanisha. Tunawapa siku 5 na tunamaanisha. Hatuwezi kukubali upumbavu huu unafanyika kwenye nchi hii. Nchi hii siyo ya mtu mmoja, wala nchi hii sio ya Chama cha Mapinduzi. Huu upumbavu hatuwezi kuvumilia. Upumbavu huu tumeuvumilia sana. Miaka 5 ni mingi sana. Watanzania wanalia, Watanzania wameumia, Watanzania wamewekwa magerezani, Watanzania watu wamepotea, hawajulikani wako wapi. Hatuwezi kuvumilia matendo haya kwenye uchaguzi huu. Tunaanza uchaguzi, watu kwenye jimbo la waziri mkuu wanayetaka kugombea wanatekwa, wanapigwa, serikali iko kimya, halafu aseme waziri mkuu amepita bila kupingwa. Siku 5 hawajawapata, tutakwenda kwa Majaliwa. Siku 5 kama hawajapata wanayefanya matendo haya, tunaishi wote mitaani, tutakutana nao mitaani. Hatuwezi kuchomewa ofisi zetu na wajinga hawa ambao wanalindwa na serikali tukakaa kimya. Tumekaa kimya vya kutosha.